Tunasema katika kuna sababu za ujumla ambazo zinamgusa mwanamke na mwanaume.
Mm.
Hizo tunasema sababu ambazo zinawagusa wote. Hizi sababu mwanamke anaweza akiwa nazo ikampelekea ugumba, au kama ni mwanaume inampelekea ugumba. Namba moja tunasema ni sababu za kimazingira.
Mm.
Aidha tunasema ndugu yetu huyu ni mnene sana. Mwanamke au mwanaume akiwa mnene sana, kiwango cha mafuta huwa kinazidi mwilini.
Mm.
Naam. Manake tulisema siku tuligusa tunasema katika vitu ambavyo vinaashiria kwamba huyu mtu ni mnene, kwamba ana kiwango kingi cha mafuta mwilini.
Mm. Mm.
Tukichukua ule uzito wake tukigawanya kwa urefu wake inatakiwa isizidi 25.
Mm.
Kwa hiyo ikifika 30 tunasema tayari ana uzito mkubwa, yani obesity.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu ukiwa ni mzito sana, aidha kama ni mwanamke au ni mwanaume, mpaka mwingine anapata na vitambi kabisa, kwa hiyo mafuta yanakuwa yanazidi.
Mm.
Yanapokuwa yanazidi, yanapunguza ule uzalishaji wa zile homoni, yani vichocheo.
Mm.
Hivyo inapelekea aidha kama ni mwanaume yale maji ya uzazi yanakuwa hayazalishwi vizuri, kama ni mwanamke mzunguko wake unakuwa hauendi vizuri.
Mm.
Na sababu nyingine ni matumizi ya pombe pamoja na sigara. Awe mwanamke au mwanaume akitumia pombe kupitiliza pamoja na sigara kupitiliza, inapelekea zile homoni, yani vichocheo, uzalishaji wake huo unashuka.
Mm.
Kwa hiyo inapelekea nini sasa? Ndio unakuta hapa hata hamu ya kushiriki hiyo tendo la ndoa, lakini vile vile uzalishaji wa maji ya uzazi pamoja na viwanda vya mayai vinashindwa kuzalishwa vizuri, mzunguko unashindwa kwenda vizuri. Kwa hiyo inapelekea changamoto. Kwa hiyo ukiwa unatumia pombe au sigara kupitiliza, hizo ni sababu ambazo zinamgusa yeyote.
Mm. Ni kwa nini pombe na sigara, daktari? Hapa tufafanulie kidogo.
Asante sana. Unapokuwa unatumia pombe kupitiliza, ile ni alcohol, na tunasema zile ni zinakuwa na kemikali mbalimbali ambazo zinatengenezewa.
Mm. Ndio.
Sasa ile huwa ina kawaida ya kwenda kufanya ule uzalishaji wa vile vichocheo, yani hormone, unakuwa unashuka.
Mm.
Naam. Na ndio maana wengi wao ambao wanatumia pombe kupitiliza pia wanakuwa wabovu kwenye lile tendo la ndoa.
Mm.
Naam, kwa sababu unapotumia pombe kupitiliza au unapokuwa unavuta sigara haswa kupitiliza, ile nikotini ambayo inapatikana kwenye sigara yote huwa inapunguza ule uzalishaji wa vile vichocheo, yani zile homoni.
Mm.
Na ndio maana wavuta sigara pamoja na watumiaji wa shisha, watumiaji wa nini tunasema wanatumia nini, sigara kubwa kile cha Arusha, naam, vyote hivyo vile vilevi vyote unapokuwa unatumia kupitiliza huwa inashusha ule uzalishaji wa zile homoni na kupelekea tunasema yale maji ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume uzalishaji wake unapungua, na hata homoni zile uzalishaji wake unashuka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo itashindwa kwenda kuimarisha vizuri mifumo ya uzazi na kuimarisha yale maji ya uzazi na kwenda kuimarisha ile mzunguko ya hedhi kwa wanawake. Hivyo inaleta changamoto ya kushindwa kupata ujauzito. Hizo ni sababu ambazo zinawagusa wote.
Mm.
Naam, lakini kuna sababu za mmoja mmoja.
Ndio.
Tukianza kwa mwanaume, sababu ambazo zinamgusa mwanaume tu peke yake, tunasema kwenye sababu ambazo zinawagusa wote, kingine tunasema ni msongo wa mawazo.
Mm.
Ya mtu anapokuwa na msongo wa mawazo awe mwanamke au mwanaume, ile huwa ina kawaida ya kushusha zile homoni vichocheo. Kwa hiyo ndio maana mtu akiwa kwenye msongo wa mawazo, hata ile hamu na hisia za kushiriki lile tendo la ndoa inapungua.
Mm. Na hii inatokea wakati wote ama tu inapotokea changamoto, tuseme msongo wa mawazo, ama mtu amekunywa pombe kwa wakati huo, ama amevuta sigara kwa wakati huo, ama amevuta bangi kwa wakati huo. Inatokea kwa wakati huo ama ni wakati wote?
Tunasema ili tatizo linapokuwa linaanza taratibu.
Mm.
Naam, na ndio maana mtu hata anaweza akatumia leo pombe au sigara leo akajihisi yuko vizuri tu, lakini kadri muda unavyokwenda ile sumu, zile kemikali zinaendelea kuzidi mwilini, ndivyo zinavyoathiri ile mifumo ya uzazi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo matokeo anaweza asiyapate anapokuwa ameanza kutumia hivyo vitu, lakini kadri anavyoendelea kutumia anavyokuwa mlevi kamili ndivyo tunasema ile kemikali inavyozidi mwilini na kwenda kuathiri ile mifumo yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tunasema matokeo atakuwa anayapata kadri anavyovitumia hivyo vitu, na ndio maana tunasema mtu ambaye anatumia pombe kupitiliza pamoja na sigara, manake huyo amekubuhu, tunasema mpaka amekuwa mlevi sasa.
Mm. Mm. Okay. Sasa hapa tulikuwa tukitazamia sababu ya wote kwa ujumla, kwamba wanaume na wanawake.
Naam, naam. Naam.
Twende kwa mtu mmoja mmoja, kwa namna gani ambavyo Zake ama visababishi vyake vinakuwaje?
Asante sana. Asante sana. Tunapokuja